Da, kwanza Lea umependeza sana ise.
Oh, nashukuru, asante.
Wow. Hivi ni nani ambaye anakudesign mavazi yako?
Mi designer wangu kwa kweli aishi Tanzania hii.
Eh.
Designer wangu ni yuko Marekani na huwa ananitengenezea nguo zangu then anatumia kwenye ndege.
Ah, acha masiara.
Kabisa yani.
Ah, kwa mantiki hiyo ina maana kwamba kutoka chini mpaka juu unavaa kama kiasi gani cha fedha?
Yeah, yani leo nimejitupia tu. Yani leo hizi ni nguo zilikuwa za kushindia shindia nyumbani. Kwa hiyo kiasi chake kidogo ni kama dola ya 3,000 hivi.
We.
Yeah. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi napenda kuvaa mavazi ambayo yako quality, yanagharimu kama dola 10,000.
Okay.
Yeah.
Da, se. Umetisha sana.
Asante.
Lea bwana, kwa nini ni Jimama la Harmonize? Watu wanakuita Jimama la Harmonize. Kwa nini?
Unajua mimi wananiita Jimama la Harmonize ni kwa sababu ya kutangaza kumhitaji Harmonize. Kwa hiyo wakaona kwamba Harmonize ni mtoto, mimi ni mkubwa, kwa hiyo waniite hilo jina.
Okay, ndio sababu ya kuitwa Jimama la Harmonize.
Yes. Yeah.
Na una muda gani tangu umeanza kumhitaji Harmonize?
Ni muda mrefu sana, ni kama takriban miaka 3 sasa au 4.
Okay. Okay. Sawa. Sasa Lea, umewahi kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Harmonize?
Kwa kweli nilipata nafasi nikampigia simu akapokea. Alipopokea, yani ile nataka kujitambulisha tu, akanikatia simu. Kwa hiyo hicho kitu kiliniumiza sana. Nikafanya kusema labda nimtumie video zangu, nikamtumia video, lakini hakuonyesha ushirikiano. Hicho kitu kwa kweli mpaka leo bado kinaniuma. Yaani kinaniuma sana. Naona muda mwingine nafikiria labda mimi ni mwanamke wa tofauti sana. Sifai kuwa naye. Kweli asiwaambie mtu mapenzi yanauma.
Okay.
Yaani mapenzi yanauma sana.
Pole sana.
Lakini sasa nitafanyaje? Sina jinsi.
Pole sana.
Inaniuma mno. Yaani sana yani.
Pole, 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 pole. Usilie. Usilie, pole, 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 pole. Ah, shika pole, pole.
Yaani inaniuma sana.
Usilie. Usilie mamangu.
Lakini basi tu.
Usilie. Harmonize anakusikia anakuona, usilie. Haya, usilie. Mtazamaji wa CN Online TV, kama unavyoona kwamba Lea ameshindwa kuhimili hisia zake, namna ambavyo anaumia kiasi gani. Harmonize anaendelea kumreject siku hadi siku. Analia Lea. Analia Lea kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi anamuumiza, Harmonize anamuumiza sana Lea. Lea, jitahidi mamangu, jikaze. Jikaze. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo Lea, endapo utapata nafasi ya kuweza kukutana na Harmonize kwenye kona ya 4 kwa 4, unafikiri ni kitu gani cha ziada ambacho kitatokea ambacho Harmonize hajawahi kukiona sehemu nyingine yoyote?
Endapo mimi nitapata nafasi ya kuwa naye, kwa kweli kwanza akae akijua mimi ni mwanamke wa tofauti sana.
Yeah.
Na wanawake wote aliopita nao, mimi ni mwanamke wa tofauti. Kiukweli atakutana na vitu vingi, atakutana na vitu vingi kwa sababu ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda kwa dhati huyo mwanaume. Kwa hiyo atapata nafasi. Nafikiri kama mnavyojua mwanamke akipenda huwa anapenda kweli. Kwa hiyo kiukweli kwanza sipati picha. Yaani siku hiyo yani namtamani kwa kweli. Siku hiyo yani nitalala sijui kwenye kile kifua, sijui nitafanyaje kwanza. Yani hata sielewi.
Kifua cha Harmonize.
Yani hata sielewi yani. Yani nikifikiria hivyo mpaka nasikia hata saa nyingine nachanganyikiwa kabisa.
We.
Yani Mungu asaidie tu. Kweli ikifikia hatua hiyo nitafurahi sana. Tena nitafurahi. Hadi nashindwa hata kuongea.
Dase. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Harmonize ukiwa unamwangalia, ni ukimwangalia ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana?
Yule mtoto mimi kwa kweli ananivutia kifua. Ana kifua kitamu, yani yuko sexy.
Ah, sex.
Cha kwanza. Yani yuko sexy. Yani kwanza napigaga picha kwamba akiwa amesimama mimi nikaenda nikamkumbatia hivi kwenye kiuno chake hivi.
We.
Yule mtoto ananivutia kwa kweli. Pande zote kakamilika. Pande zote kakamilika. Na ndio maana ikabidi ikatokea kumpenda.
Sawa. Lea, unafikiri ni kitu gani ambacho wewe hunacho Harmonize atakipata kutoka kwako na wanawake wengi hawana, au tuseme wanawake wengi wa Dar es Salaam hawana, wewe unacho?
Mtangazaji, kwanza kuwa na heshima.
Kwa nini?
Yaani kwanza usinifananishe na wanawake wa Dar es Salaam.
Yaani hivyo unavyoniona mimi nafanana na wanawake wa Dar es Salaam. Hivi unanionaje? Hivi. Eh? Wanawake wa Dar es Salaam kwanza wachafu kuoga, cha kwanza.
Kweli?
Mapenzi hawajui. Kuoga ndo kunawapa shida. Na ndo maana wengi wao wanabakia kudanga. 90% ya wanawake wa Dar es Salaam ni wadangaji, wanategemea kipato kutoka kwa wanaume. Hicho cha kwanza. Mimi sio wa hivyo. Mimi sio wa hivyo. Yaani tena wewe.
Samahani, samahani kama nimekosea.
Hey. Yaani wanawake wengi, na ndio maana wengi wanaishia kutumika kwa wanaume kwa sababu hawataki kujitegemea, hawataki kufanya kazi. Mimi sio wa hivyo, mimi sio wa hivyo. We.
Kwa hiyo wewe Lea unafanya shughuli gani hasa ambayo inakuingizia kipato kikubwa sana cha uwezo wewe hata kuvaa dola 500 kwa siku?
Ha? Hasa utaongelea kuhusu kazi. Mimi sifanyi kazi humu. Sifanyi kazi humu Tanzania. Mimi nafanya kazi nje, na kuja huku kutalii na rudi zangu kule.
Acha masiara.
Ndio hivyo. Kwa hiyo huwezi kunifananisha na wanawake wa Dar es Salaam.
Na umesomea kitu gani labda?
Mimi nimesomea mambo ya university.
Okay.
Yeah, ndo nilichosomea mimi.
We. Se, na vipi kwamba hujapata usumbufu mwingi kwa wanaume wa Dar es Salaam na unawachukuliaje wanaume wa Dar es Salaam?
Yeah, nimepata usumbufu mwingi, lakini kwa kifupi kiukweli, wanaume wa Dar es Salaam ni wanaume ambao wanajiheshimu sana, ni wanaume wa kipekee. Endapo tu wanawake wakijua kuishi nao, hakuna mwanamume watamuona mbaya. Si mnanielewa? Na ni wanaume ambao wanajua kwanza kumkea mwanamke. Ehe, na ndio maana mimi nikaamua kumpa nafasi nani? Harmonize, kwa sababu ninajua wanaume wa Dar es Salaam ni wachapa kazi, wanajua kufanya kazi, wanajua kumuhendo mwanamke. Na ndio maana wengi wanawake wa Dar es Salaam wanakuta wanalia kwa ajili ya mapenzi, wanaachika sana kwa sababu ya kutokujua kumuendo mwanaume wa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Siku chache zilizopita Harmonize ametoka kufarakana na Kajala Masanja, msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania. Unadhani ni kwa nini Kajala Masanja ameamua kumwacha Harmonize wakati wewe bado unaendelea kumlilia Harmonize?
Wewe mtangazaji umetumwa eh? Na kuuliza umetumwa eh? Yaani hivyo unaweza ukanifananisha mimi na Kajala? Mimi yani kwanza mimi level niliyofikia si ya kuongea na watoto kama wale.
We.
Ah. Yaani mimi sio wa kuongelea vitu kama hivi. Hivi vitu yani wewe, hivi sasa wewe Kajala wewe, hebu niache, naomba niache mtangazaji.
Samahani kama nitakuwa nakosea, lakini wewe na Kajala mmetofautiana nini sana?
Ha? Sasa wewe unaona hivi wewe unaona mimi na Kajala tunafanana? I'm beautiful. Hivi unioni? Eh? Unioni? Wewe mtangazaji umetumwa sana wewe. Ha? Tena siku nyingine ukija kunioji usinioji vitu vya kipumbavu kama hivyo. Yaani mimi level yangu iliyofikia sio kuongea na wajinga kama wale. Yule mwanamke kwanza akili hana. Cha kwanza hicho.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio nakwambia akili hana. Yaani yule kwanza maisha yake ni ya shida. Kwanza mimi wewe, mimi navaa dola 10,000. Kajala naweza? Sasa naenda Karume pale kuchagua.
Unamdhalilisha Kajala.
Namzalilisha ukweli. Kwa hiyo usije ukanifananisha na vitu vya ajabu ajabu. Yaani yule ni mdangaji kama wadangaji wengine. Yule hana maisha. Yaani yule maisha hana. Eh? Ha? Yaani mimi nikajua nakuja kuniuliza point, unaniuliza hivyo vitu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe umemzidi kila kitu Kajala.
Yeah, everything. Kila kitu. Atafanana na mimi? Ha?
Sasa unadhani kwa nini Harmonize hakusikilizi wewe, bado anaendelea kumlilia Kajala, afu Kajala umemzidi kila kitu?
Ha? Harmonize amlilie Kajala? Haiwezekani. Eh? Yaani haiwezekani hata kidogo Harmonize amlilie Kajala, kwa sababu Kajala kama Kajala yeye ndo aliamua kumwacha mwanaume, si ndio?
Ndio.
Eh, yeye ndo aliamua kumwacha mwanaume kutokana na tabia zake za ajabu ajabu. Na ndio maana nikawaambia Kajala ni mwanamke asiyetumia nature. Yaani atumii ubongo, yeye anakurupuka tu. Kama mwanamke mwenye akili unaweza ukamfanya mwanao akawa anatembea tembea na wanaume. Eh? Anabadilisha, anachukua huyu mwanaume, anatembea na yule mwanaume, kile kitoto kile kitampa nini? Kitamsaidia nini? Kama mwanamke una akili kweli.
Unamzungumzia Rayvanny.
Eh, Rayvanny ni mwanaume naye?
Kwa hiyo Rayvanny sio mwanaume.
Ah. Yaani kabisa wewe Kajala ukamchukua Paula ukamweke kwa Rayvanny ili mpate nini? Hawana akili, yani hana akili kabisa. Huwezi kumtreat mtoto vile hata mara moja.
Mbona anasema Rayvanny ni staff, ni handsome kuliko Harmonize, afu leo unamchukulia Kajala?
Wewe wapi wewe? Hivyo wewe Harmonize na Rayvanny wapi na wapi? Yaani paka na nyau na paka na nyau wapi na wapi, panya na paka.
Unajua kwamba unachokizungumza wanakutazama watazamaji wa CN.
Yes, of course. Yeah, I know. I know. Wananitizama, naongea ukweli. Tena msikilize kabisa. Kajala ni mwanamke asiyetumia akili. Kwa hiyo hawezi fanana na mimi. Yaani tena hapana isewe. Mimi ni mzuri. I'm so beautiful. Eh? Na nimetembea nchi ngapi unajua? Nimetembea nchi nyingi sana. Kajala kaishia wapi?
Umetembea nchi gani na nchi gani?
Mimi nimefika mpaka huko sijui nchi gani kule, nchi ambazo watu wanaganda ukifika. Lakini mimi nikarudi huku nikayeyuka.
Acha masiara.
Ah.
Sasa unatudanganya sasa.
Nikudanganya na nini?
Nimekuona umekuja na Mini Land Cruiser Prado V8. Ni ya kwako?
Yes, of course ni ya kwangu na nimeletwa na driver, nimwambia airudishe nyumbani kwanza.
Okay, sawa. Pengine utatumia muda gani kuwepo Tanzania kwa sababu umesema wewe unafanya kazi zako nje ya nchi, kwa hiyo hapo umekuja Tanzania kwa ajili ya mapumziko. Utakuwa na muda gani wa mapumziko?
Hapa nina wiki 2 tu. Na wiki 2 na sasa hivi nimebakiza kama siku 3 niondoke.
Okay.
Yes.
Lea bana, kumekuwa na ushindani mkubwa sana uliopo kati ya Harmonize na Diamond kwenye mziki wa Bongo Flava. Unadhani kwako wewe wakikwambia kati ya Harmonize na Diamond, ukiachilia mbali mapenzi ambayo unayo kwa Harmonize, unahisi yupi ni msanii mkubwa sana?
I say. Mtangazaji, kwani wewe uone au wewe ufahamu? Msanii mkubwa hapa Tanzania ni Harmonize. Kwanza Diamond, I don't know Diamond me. Diamond no, simfahamu.
Umfahamu Diamond alimba Ngororo, Ngororo?
Ah, we. Diamond mimi najua ni yale madini aliyochimba yule jamaa Arusha kule. Ndo hayo.
Ndio nafahamu. Yule alipata Tanzanite lakini au
Mimi najua Diamond ni madini, sio waga ni madini. Ila I don't know Diamond ni nani kwanza huyo?
ni msanii mmoja mkubwa sana ambaye alikuwa amemlea Harmonize afu baadaye akaja akamwachia Harmonize akawa ametoka.
Hapana, simfahamu. Mimi najua Harmonize ndo msanii mkubwa kiasi kwamba hata ukienda Ulaya kule unakuta Harmonize ndo anazungumziwa, ukienda Marekani, ukienda Dubai, ukienda Amerika, Malaysia, unakuta anayezungumziwa ni Harmonize. Sasa I don't know Diamond. Yaani simfahamu kabisa ni. Kwanza ndo kwanza nalisikia leo hilo jina.
Diamond umfahamu, msanii mkubwa sana ambaye amemlea Harmonize mpaka akaja kuwa msanii mkubwa pia.
Hapana, hapana, hapana. Harmonize ndo mtu ambaye yuko juu na ni msanii anayejulikana pande zote. Mimi kiukweli nimetembea nchi nyingi sana na kote nakoenda nasikia ni Harmonize, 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 Harmonize. Kwa hiyo hapana kwa kweli.
Huko hujawahi kusikia nyimbo zote zinazopigwa zinazomhusu Diamond?
No, sijasikia. Sijasikia kabisa.
Okay, sawa. Harmonize akapata nafasi ya kukupropose kukuoa. Wewe utalipa mali, utamlipia Harmonize au Harmonize atakulipia kwa namna unavyompenda?
Wow! Hapo sasa ndo kiboko. Kwenye tuseme kwenye hilo swala, kwa sababu mimi ndo niliyemtafuta, nitatoa. Kwani kuna shida gani mimi nikimlipia? Maana nimetoka nje ya nchi kule kwa ajili yake. Nimeamua kuja huku kutoa maneno yangu mimi, nimwambie kwamba namuhitaji. Akinipa nafasi akataka kunioa mimi ndo nitatoa mahari na si yeye.
Unahisi kama kwa Harmonize, kama Harmonize ni mali ya kiasi gani ambayo anastahili kumtolea?
Yule nafikiri dola kama milioni 2 hivi.
Acha masiara.
Yes, of course. Yuko vizuri.
Kwamba labda kwa nyongeza ni kitu gani ambacho bado hujawathibitishia Watanzania au hujawathibitishia mashemeji zako kutoka kule Mtwara kwamba endapo utampata kaka yao basi ataenjoy sana kwa wewe?
Kwa hilo kwa kweli mtangazaji, ni kwa sababu yule nimetokea kumpenda kiukweli. Yaani yule kijana nimetokea kumpenda na nitampa kila kitu atakachokitaka. Yaani kila kitu atakachokitaka kwangu, sijui iwe nini yaani kilicho ndani ya mwili wangu ni mali yake.
Acha masiara.
Kabisa yani. Yaani hata akitaka kwenda Riverside, akitaka kwenda Bagamoyo, akitaka kwenda wapi nitampa.
Kwa hiyo unavyomaanisha Riverside, una Riverside mwilini mwako?
Riverside sasa wewe si mtu mzima ujiongeze rafiki yangu.
Hebu ni tudadavulie kidogo hivi. Ni neno fulani kageni hivi, Riverside unamaanisha nini?
Riverside unajua kwa sababu nimekaa nje sana sasa unakuta vitu vingine Viswahili Viswahili na vinanipiga chinga. Riverside nasikiaga kuna wanasemaje sijui kwa Mpingile sijui kwa Mpilinge.
Unamaanisha kwa Mparange?
Oh, ehe, hivyo hivyo.
Kwa hiyo utampa kwa Mparange.
Yeah, I like her.
Nampenda sana kabisa yani. Yani kila, yani sijui ni kitu gani ambacho yani kila kitu yani katika mwili wangu ni mali yake yeye tu.
Okay, sawa. Hebu ongea maneno machache sana kwa Harmonize, kwa mashemeji zako wa Mtwara, lakini pia kwa mtazamaji wa CN Online TV kwa namna ambavyo una express hisia zako kwenda kwa Harmonize.
Ya, kwanza niseme nawapenda sana shemeji zangu, mawifi zangu huko Mtwara, mama mkwe zangu wote kiukweli, na baba mkwe zangu nawapenda. Nawapenda, naomba wanipokee. Mtoto wao mimi nimeamua kumpenda.
Neno moja kwa shemeji yako au mashemeji zako kutoka Konde Music Worldwide, ukianza na H Baba.
Oh, H Baba ni shemeji yangu. Tena shemeji yangu wa ukweli, akina Ibra hao. Ni watu ambao nawakubali shemeji zangu kwa kweli, wanipokee. Kwanza mimi nikipata nafasi ya kuwa na Harmonize, watafurahi. Yaani watafurahi sana. Ni mtu ambaye nitaenda kubadilisha brand yao ile.
Acha masema.
Yeah, nitaibadilisha sana kwa sababu mimi nina pesa. Yeah, nina pesa. Kwa hiyo najua nitabadilisha, sio eti aone wivu kwa kale kamkweche kale ka Diamond ka nini kanaitwa sijui ka nini Rose Rosa sijui. Awa. Mimi nitakuja na gari fulani hivi kali inaitwa Bugatti.
Acha masema.
Ndo atakayoendesha mimi Harmonize wangu. Si hivi vigari vina ndivyo anaendesha watoto yatima hivi.
Kwa hiyo na wewe unasema kwamba ile gari ni fake.
Feki, kuna gari pale? Ha! Wewe huoni pale? Alitoa maganda, ina ndivi. Mimi niko nje ya nchi nashangaa natumia, oh, umeona gari ya huyo si ndo anamuita Diamond? Umeona? Nikasema mimi wala simfahamu. Ile hizo gari nazionaga, hizo gari wanaendeshaga watu wanaokota okota takataka wale.
Acha masema.
Yeah, Bugatti ndo kila kitu. Kwanza mtangazaji, unajua ni kwa nini nasema Harmonize ni msanii mkubwa?
Hapana.
Ni kwa sababu yule mtoto wengi walitaka kumuumiza, wengi walitaka kumshusha kwenye mziki wake. Wewe jiulize, mtu anaweza kuvunja mkataba na kampuni na asiondolewe mali zake? Nani anaweza hivyo? Asifilisiwe yani. Ndio maana nakwambia kwamba yule ni msanii mkubwa na anajiweza kwa kila kitu. Yuko pale mtoto wa watu, wanamfanya mambo mengine, wanamloga, wanamharibia huku, wanamharibia huku, mpaka sasa hivi wengine wanaendelea kumloga. Sio kwamba wamlogi, lakini wakae wakijua mimi niko nyuma yake, nitampa support kwa 99%. Si mnanielewa?
Utampa support akikukubalia au unampa support kuanzia sasa hivi?
Yaani kuanzia sasa hivi akihitaji muda wowote, yaani mimi akinipa nafasi support ninampa. Hata kabla ya kunikubalia, muda wowote nampa support. Nyie wenyewe mtaona.
Unasema kwa kuna watu wanamloga Harmonize.
Yeah, wapo wengi tena wengi sana. Tena sio kumloga, mpaka wengine wanaamua kwenda live hivi kabisa.
Wewe ulijuaje?
Mimi sinajua, sinaona. Mimi niko nje ya nchi lakini ninaona mambo yanayoendelea huko. Naona.
Hebu tudokeze mtu mmoja ambaye anamloga Harmonize.
Sasa kwani nafikiri Diamond amlogi Harmonize? Huyo mnayemuita Diamond, huyo Diamond wenu huyo. Anamloga vizuri na hao wengine wanamloga mtoto yule.
Oh, Diamond ni mchawi.
Sasa Diamond mchawi.
Kuna baadhi ya watu ambao amini ni machawa wa WCB akiwemo Juma Lokole aliweza kuposti ile caption ya Harmonize ambayo aliandika kwa ajili ya kuweza kumwomba msamaha Sara, mpenzi wake wa zamani, kwamba sasa hivi Harmonize hana pesa, amefilisika, ndio maana ameanza kuomba omba sorry sorry. Wewe kwako unalitazama vipi hilo?
Kwanza huyo Juma Lokole ni nani kwanza? Huyo ni ubwabwa tu kama ubwabwa wengine. Yaani huyo yule sasa yule ni mtu naye pale.
Unamaanisha Juma Lokole ni pumba?
Yule mchele tu kama mchele wengine bana wewe. Hamna mtu pale. Sasa aombe msamaha. Sasa anaomba msamaha, yule ni mke wake aliyekuwa amefunga naye ndoa. Kwa hiyo kumwimbia nyimbo ya kimapenzi, kumuomba msamaha ni vitu vya kawaida. Wala yeye asiweke comment pale sijui ni labda kaishiwa, yule hawezi kuishiwa. Yule mtoto ana kila kitu kakamilika. Kwa hiyo yule anaongea, yani yule kwanza anaongea hivi kwanza mnamuelewaga yule. Mimi mbona sijawahi kumuelewa yule pumba yule. Mwanamke tu yule, achana naye.
Hapana, leo umefika mbali.
Ndio nakwambia. Ndio nakwambia mwanamke tu yule, achana naye.
Kwa nini unasema ni mwanamke sasa?
Sasa hivi ulishaona Juma Lokole akaongea kitu cha maana hata siku moja? Hata mara moja. Mimi nafuatilia mambo yake lakini sijawahi kuona ameongea point zaidi ya pointless. Every time we talk pointless. Hamna mtu pale. Tena umwache kabisa, Harmonize ni type nyingine kabisa. Yaani tena type nyingine mbali kabisa na wao.
Na unasema kwamba Harmonize analogwa na Diamond. Wewe una uhakika gani?
Yeah, na uhakika kwa sababu Wasafi nzima wale wachawi. Wanaona wenzio wale. Ingia pale uone kama wakukati shingo. Wachawi wote mle.
Wewe unamzungumzia hata Mama Dangote ni mchawi.
Wote.
Washirikina watupu wale. Wote nakwambia.
Kwa hiyo Lavalava mchawi.
Nakwambia hivi wote ni washirikina watupu wale.
Kwa ndo ambao wanapambana kumloga.
Yeah, ndo wanaomfanyia mambo. Mtoto wa watu saa nyingine anaota maluelue, kumbe wao kazi inaendelea. Achana nao wale.
E bana, tulikuwa kwenye exclusive interview na Lea aka Jimama la Harmonize. Alikuwa anajaribu kufunguka namna ambavyo anamkubali Harmonize, lakini pia amejaribu kutuonesha sehemu zake za kazi na kutajia kiwango cha pesa ambacho anakipata kama sehemu yake ya mshahara. Ilikuwa ni bonge la hot exclusive interview. Mimi ni Tino John. Usisahau kusubscribe kupitia channel account yetu ya CN Online TV kwa ajili ya kuweza kupata update zote ambazo ziko on town.